Kwa majina naitwa Mary Gerard Nyasingo, ni mfanyabiashara wa soko kuu Shinyanga. Ilifika kama takribani miaka miwili iliyopita tulivunjiwa soko kwa kuboreshewa, tukashukuru sana serikali kwamba imetujali, maana tulikuwa na vibanda ambavyo havikuwa rafiki katika kufanya biashara katika eneo hilo. Baada ya hapo tuliambiwa kwamba mnabomolewa, lakini mtarejeshwa baada ya miezi mitatu toka kubomolewa. Nasi tukakubali, tukabomolewa. Tegemea hivyo hivyo kwamba vitarejeshwa kwa muda ule waliousema. Vibanda hivyo vimechukua miaka miwili. Badala yake vibanda hivyo ndo tumerejeshewa, sasa hivi tumeingia sokoni kwa ajili ya biashara. Kwa vile mimi ni mteja ambaye napenda kulipa mapato, ilibidi niende jana TRA kwa kuomba mwongozo wa kupatiwa makadirio ili nianze kulipia niendeleze biashara. Nilipofika pale jana, makadirio yangu yameonyeshwa mpaka miaka miwili ambayo sikufanya biashara, ambayo hata na wenyewe TRA wanaelewa, maana jengo la soko kuu ni opposite na TRA. Nilivyoulizia iweje hivi, wakaniambia ni kwa sababu haukuandika barua ya kusitishiwa. Nami nikajieleza vizuri kwamba sikuweza kuandika, maana tuliambiwa tutarejea baada ya muda mfupi, kwa hiyo sikuona sababu. Na ilikuwa ni muda mfupi, miezi mitatu mtarejeshewa, mwezi wa saba mtaingia, hivyo hivyo mpaka ikafika wakati huu ndio tumerudi, yani kama mwezi mmoja ulioisha. Sasa hapo ndio nashindwa kuelewa kama TRA kweli ni rafiki wa wafanyabiashara. Kwa namna hiyo kufanya biashara miaka miwili na unaambiwa kwamba hukuandika barua ya kusitishiwa. Na tukumbuke kwamba wafanyabiashara wote si kwamba tunaelewa kwamba kuna barua ya kusitishiwa, maana hakuna elimu inayopita hapo. Wewe ukienda ni kwamba utaambiwa unakadiriwa hiki na hiki. Hatujaelezwa kitu kwamba hiki kiwe hivi, na hata hivyo kama tungeelezewa, lakini muda tulikuwa tumepewa ni muda mfupi mfupi sana, mnarejeshewa, muda unaendelea unaendelea. Basi mimi sasa nilivyokuwa nikiomba ili tuweze kuwa marafiki walipa kodi na wafanyakazi wa TRA liweze kutuangalia.
Matengenezo ya jengo, mkaambiwa ni muda mfupi mtarudishiwa, imekwenda imechukua miaka miwili, unarudi sasa kuendelea na biashara baada ya huo muda mrefu, then tumekukadiria kwa kipindi chote toka hata kile ulichokuwa umesimama.
Ndio.
Hii niichukue kama hoja binafsi, naomba mkoa tukae tuiangalie. Nikuombe muone manager tuitafutie ufumbuzi, na nikitoka hapa tutakaa sisi huko kulijadili ili uweze kupata haki yako. Lakini hili la elimu kwamba inapotokea kwenye mazingira hayo tuwe tunatoa elimu, na lenyewe ili tuichukue kwa ajili ya kuweka utaratibu wa kutoa elimu kwa mawanda mapana. Unapoanza biashara yako unapaswa kufanya yapi? Biashara ikisimama unapaswa kufanya yapi? Kama ni kufunga biashara unapaswa kupanga yapi? Kwa hiyo tulizungumze kwa mapana makubwa ili wafanyabiashara waelewe cha kufanya inapotokea mazingira fulani katika biashara zao.